Bana, mwitikio wa wanachama wengi wamepongeza namna ambavyo mmeandaa kuanzia nje mpaka ndani, lakini watu wangetamani kidogo kuona mwitikio kidogo wa wanachama ulivyokuwa mkubwa kwa mwaka huu, pamoja na kwamba ukumbi umebadilika.
Ya bwana, kwanza niwapongeze sana wanachama klabu yetu Young Africans na wajumbe wote ambao wanafuzu kikatiba kuhudhuria mkutano mkuu wa mwaka wa Young Africans. Tumekuwa na tukio bora sana. Yaani mimi tukio toka linaandaliwa mpaka sasa hivi asubuhi na furaha kwa sababu nimeona maandalizi bora ya tukio bora ambalo litabeba mambo makubwa. Na kuhakikishia ndugu yangu Pasco Evarist Kabombe. Leo tarehe ngapi?
Naam. Leo bwana, leo tarehe 7.
Tarehe 7. Bado unaitwa Pasco.
Bado niko kwenye Pasco.
Tarehe za kuitwa Pascali zitakaribia huko.
Bado ziko mbele.
Bwana Pasco Kabombe, na kuhakikishia leo kuna mambo mazito, mambo makubwa, mambo ambayo yanakwenda kabisa kubadilisha, unaweza ukasema mfumo wetu wote wa kiuendeshaji, mambo mazito ambayo yanakwenda kabisa leo kuleta dira mpya ya Young Africans kwa msimu wa 25 26.
Sasa Ally Kamwe, nimezungumza na baadhi ya wanachama, viongozi wa matawi wa Yanga ambao wamekuja kwenye mkutano. Wamenilalamikia vitu viwili.
Karibu.
Cha kwanza bana, sijui kama mtatoka humo ndani bila mambo ya uwanja. Kila uwanja, kila anayekuja mpaka ngambia basi kwa sababu wote nini uwanja, ngambia basi nendeni. Imekuwa ni kilio kikubwa sana. Cha pili kuhusiana na michuano ya kimataifa. Nikaambia sasa hili liko nje ya uwezo wangu, nyie mtapambana humo ndani. Hebu tuibie siri.
Na mimi ni sikumalizie tu muda na tusimalize muda wa watazamaji ambao wana shauku ya kuingia ndani kuona mambo yote hayo yana majibu yake, na ndio maana ukaitwa mkutano mkuu wa mwaka.
Ndio.
Hapa tunakwenda kujadili mwaka uliokwisha kama taasisi, mambo mangapi tuliyafanikisha na changamoto zilikuwa zipi, na mwaka unaokuja dira yake pia inakwenda kutengenezwa hapa. Kwa hiyo maswali ya majibu yote hayo yanakwenda kupatikana. Jambo zuri ambalo lila kipekee watakwenda kuliona watu leo humu ndani, mkutano huu utafuatiliwa na wanachama kutoka nje ya Tanzania ambao wamekidhi kushiriki mkutano mkuu. Unajua tuna matawi 6 kutoka nje ya Tanzania ambao wamekuja, lakini kuna wawakilishi wengine ambao kwa kutumia njia ya teknolojia watakuwa live.
Sawa.
Maana yake ni mkutano ambao uwazi umezingatiwa, kila mtu anatoa maoni yake. Hutasikia maiki ikizimwa humu, hutaona matangazo yakikatishwa. Naomba sana Azam TV tuende sako kwa bako, mwanzo mpaka mwisho.
Mpaka mwisho.
Asante sana baba.
Sasa la kwangu na la kwangu.
Karibu.
Hizo nilikwambia ilikuwa na wanachama.
Ndio.
Nimechungulia ndani pale nimeona makombe 8 mliopata kwa msimu mmoja yale.
Yes.
Mwakani tukikutana mkutano huu panapo majaliwa, yatakuwepo yale au yatakuwa yamehama?
Nafikiri wanachama hapa wanajadili lile kombe lilokosekana la CAF Champions League. Haya kurudi hapa ni jambo la kawaida, utaratibu wa kawaida huo. Lakini ambacho wataangalia mbele na kutamani kukiona kwa mwakani ni CAF Champions League. Na hiyo ajenda pia itajadiliwa humu ndani. Watasikia kutoka kwa uongozi wao mipango ilivyo kuelekea msimu ujao wa Champions League.
Nishukuru sana Ally Kamwe.
Asante sana baba.